Ya niseme lugha ya Kiswahili baada ya kuona kwamba sasa lugha ya Kiswahili kwa kweli imekuwa niseme bidhaa. Yaani kama nilivyoeleza kwamba lugha sasa imetumika katika majukwaa yote, katika mashirika ya kimataifa, katika Umoja wa Afrika. Sasa kumekuwa na msukumo kwamba Tanzania jamani, soko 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 lipo. Niseme tumekuwa na majadiliano na Baraza la Kiswahili la Tanzania kwamba tuwe na hiyo wanaita pool. Maana wakalimani wapo, lakini ukiuliza leo watakutajia watatu wanne wako huku, lakini inasemekana wako wengi. Kwa sasa tumesema kwamba tuwe na pool hiyo, maanake nchi kuna uhitaji mkubwa hizi nchi za nje, lakini tumejikuta kwamba hatujajipanga vizuri kuweza kuwa na hiyo data ya kuonyesha nani wako wapi, maana tunasema wako wengi. Mimi nimejifunza kitu kimoja kwamba kuongea Kiswahili sio kwamba wewe unaweza ukawa mkalimani. Hii ni profession. Sasa ndio hiyo tuko pamoja na Baraza la Kiswahili pamoja ukozi na Wizara ya Elimu tuhakikishe kwamba sasa tunajipanga kuweza kukidhi mahitaji sasa ya soko. Lakini wapo tayari wengi. Kwa mfano tulivyoenda Misri juzi, wako walimu wa Kiswahili wengi sana Misri. Wameanzisha na kipindi maalum katika Radio Cairo, lakini wanaenda wenyewe tu. Lakini sasa tumesema serikali sasa iwe na mpango thabiti wa kuhakikisha kwamba kwa mfano hizi nchi alizokuwa akipitia Mheshimiwa Rais kuanzia Rwanda au Rais wa Botswana alivyokuja, wanataka, mahitaji ni makubwa. Lakini sasa ndio maana tunasema kwamba tunataka tuwe na mpango, lakini tuwe na data na tusudi wakihitajika mahitaji tunajua tunawapata wapi, wanaendaje. Lakini vingine mimi niseme tu rai yangu ni kwamba Watanzania tuchangamkie fursa, tusingoje cha kupewa. Hiyo mimi nasema kwa kweli Watanzania tumezoea tu jamani, serikali haitusaidii, lakini wakiziona wenzetu nchi jirani wanachangamkia kweli. Sisi tunangoja serikali iwapatie, lakini mimi ninachosema niwahakikishie kwamba sasa hivi tuko katika mkakati wa kuhakikisha kwamba tunavyopeleka watu tunapeleka kweli wale ambao wanafaa na wanaweza kufanya hiyo kazi. Maana sio wakalimani tu, ni nani nyingi nyingi tu. Kwa hiyo mimi nikuhakikishie kwamba tuko kwenye hiyo na mahitaji ni mengi. Bahati nzuri wanadiaspora pia wametusaidia kuanzisha vituo vingi huko waliko vya Kiswahili. Kwa hiyo wakihitajika watu wanaoongea Kiswahili au wanaweza kufundisha Kiswahili kupitia kwa wanadiaspora, nao wametusaidia huko nje. Swala la uraia pacha, mwananchi wewe nilishalielezea, naomba tu niweze kuwaondoa labda hofu kwamba pengine tunayoyasema sio tunayoyatenda. Bado tunaendelea, na sasa hivi kama mmekuwa mnafuatilia mijadala inayoendelea pamoja na wana diaspora, sasa tunaondoka kwenye uraia pacha, tunaingia kwenye hati maalum, special status, hadhi maalum, special status, ambayo ndio naona kama itatuvusha. Manake kama ya uraia pacha mnapojua ni kwamba ni mchakato wa kikatiba, lakini hadhi maalum ambayo tukitumia mifano ya nchi kama za India, mimi nimeisoma, nimeielewa, naona ni ndio njia mbadala ya kuweza kutambua mchango wa wanadiaspora, lakini na wenyewe kuwa na haki ambayo imekuwa pengine hawaipati. Kwa hiyo mimi naomba tu inshallah kwamba katika kipindi hiki fupi tutaweza kumaliza tu angalau na hadhi maalum. Uraia pacha tutafika, lakini naona sasa tuanzie na hiyo hadhi maalum, tutafika kwenye uraia pacha. Kwa hiyo naomba nikuhakikishie mwananchi. Si tumemaliza. Ukozi ya sarafu moja. Yes, ya sarafu moja. Unajua katika mtangamano wa Afrika Mashariki inapitia hatua kwa hatua. Moja ilikuwa ni hiyo ya kwamba kuwa wanaita monetary union. Maana tukiwa na monetary union, yani na umoja wa sarafu, basi hiyo itakuwa, lakini sasa ndio tuko bado kwenye mchakato. Na tumefika nadhani mbali, wakuu wa mabenki yetu wamekuwa wanakutana kuona ni jinsi gani tutaweza kuharmonize sarafu zetu na kuwa na hiyo monetary union na kukubaliana. Mkishakuwa na hiyo monetary union au sarafu moja, si mnakuwa mnabidi muwe na benki moja. Kwa hiyo mchakato kwa kweli bado unaendelea.
Na hivi ninavyoongea uko mchakato wa kuanzisha taasisi maalum ya hii Monetary Union ambayo Tanzania tumekuwa tunataka tuko katika kampeni ya kuhakikisha kwamba hiyo taasisi inakuwa kwetu. Kwa hiyo tunaendelea na huo mchakato.
Macho Media, thamani kwa wote.